Bunge oye! Bunge oye! Nataka niambie senators wenzangu, usiwahi dharau mwanaume yeyote. Hata akiwa kiwete, wachana na yeye, ni mwanaume kama wewe. Na nataka nimwambie seneta wenzangu, Natembeya atachukua hii kiti bila nyinyi kujua, na mtahama hii Kenya kama Natembeya amechukua hii kiti. Namwambia vizuri sana, wacha kukuja hapa kujifurahisha kichwa iko. Ukiniona hivi mimi niko na njaa. Ukiniona kijiti kijiti natembea, mimi niko nakaa aje? Unaona nakaa kama nabebeza mtu. Tumeambia Ruto lazima aende nyumbani. Na ule mtu anatuma Ruto nyumbani ni George Natembeya. Hakuna mtu mwingine kuliko George Natembeya. Na nataka niambie upinzani yote saa hii, mkitaka kujua Western imeshaamuka na Western inataka kusomesha Natembeya, mtupatie Natembeya kama president, tutume Ruto wapi? Nyumbani. Hiyo kiburi yako nayo atawacha. Nataka tumuonyeshe Malava haoni hiyo kiti, hata ile stand kisa, hata ile stand kisa peke yake hata iona hiyo MCA inaenda na chama ingine different. Kwa hivyo watu wameshaungana na watu wako pamoja, sisi tunamngoja kwa debe. Asituambie vile sisi tutafanya hii kazi. Hii kazi atuachie sisi wenyewe, tutajipanga. Sisi tutajipanga. Unajua senators wenzangu, nyinyi mmekuja hapa, mmeongea, hakuna mtu amesema point of order. Wakati sisi tumeanza kuongea, mnaanza point of order, point of order, hamtaki kusikia point zetu. Kwa nini? Nyamazeni tuongee tumalize, tukae chini, ndio mkuje muongee. Sisi bado tunasema hatutoki kwa Natembeya. Na Mr. Ruto ajue Natembeya anakuja kumtoa kwa hii kiti. Na hata wewe ukiwa hapo utembeange Kagemi ukijua Natembeya ndiye anakuja kutoa Ruto kwa kiti. Na hiyo madharau ndogo ndogo wachaneni nayo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Alafu nipeane namba. The last question ndio nipeane. Alafu kia hapo ujibu swali tu, alafu ajibu hapo hivyo.
Thank you, Mr. Speaker. Hatujakuja hapa kuvuruga mtu yeyote, but at times we have to speak the truth. Umesema Natembeya akiwa president tutahama Kenya hii. Natembeya atakuwa president ya wanyama ama ni sisi binadamu?
Sikuwa namaanisha hivyo, nilikuwa namaanisha unajua somehow ukiangalia watu wengine wakiongea, unaangalia language body yao. Yeye anakuona ni kama wewe hutawahi weza. Sasa mimi nilikuwa najaribu kuleta karibu nikikwambia, unajua unaweza fika mahali Natembeya chukua hii kiti useme ah, by the way siku nataka Natembeya ashinde, wacha tu niende. Ni kwa uzuri tu, sio kwa ubaya. Ukienda safari lazima ufike, ama namna gani?
Mr. Speaker, niko na swali, point of order kwa
Point of order kwa nani? Nilikuwa nime okay, kuja. Point of order moja tu, ngojeni.
Mr. Speaker, nataka kuuliza senator mwenzangu. Yes, Natembeya atakuwa president. But swali ni atakuwa president ya chama gani? Na 20 Mr. Speaker, sio wewe nimekuuliza. Siulize. Mimi na wewe sasa wewe ni mtu wa Ford Kenya. So Mr. Speaker, nilikuwa nataka kuuliza. Mr. Speaker, atakuwa na chama na chama gani president bana? Wacha na watu wa Ford Kenya hao.
Seneta wenzangu, napendanga maswali kama huyu seneta mwenzangu. Yeye ndiye anajielewa na anajua anaongea nini. Nataka nikujibu mwenzangu. Natembeya sasa ni governor. Na sasa sina na chama. Hiyo sio chama. Unajua hii chama ya ODM ilichanganyikiwa kitambo. Na ndio chama inatusumbua. Inajuanga chama cha ODM kinajuanga lazima tu kikuwe kwa serikali. Na sasa hii kiko kwa serikali.
Asante sana, asante sana. Okay, napeana namba. Songa miti, nikigonga hapo ndio inamaanisha.
Bunge la Mwananchi, nguvu mashinani.
Nguvu mashinani, bunge la mwananchi.
Asante sana. Mimi Mr. Speaker, mimi hapa siwezi ongelea mambo ya Mr. President William Ruto. Yeye kusema watu fulani walienda, hiyo ilikuwa maoni yake politically. Mimi kile tumefocus kama jamii ya Waluhya, jamii ya Waluhya na Mulembe Nation, mara hii kile tunaenda kufanya 2027, hatutaki kiti yote ya chini.
Sisi tulishaamua na watu wajue hivi. Unajua hasa as a Luhya community tunachukuliwa kama jokes, wale watu hatujielewi, lakini this time tunataka kwenda kuonyesha namba zetu kuwa tutachukua kiti moja tu, either one ama two, one ama two. Na tunashukuru sana Mr. Speaker, Natembeya, yeye anafanya vizuri sana kutembea, hiyo ni kazi yake, anafanya vizuri sana vile anatembea hivyo, juu yeye ni Natembeya, na sisi Waluhya tunamsupport kwa sababu mtoto unemiwa na karakta zake. Yeye vile Natembeya, wacha atembee. Tunamkaribisha Nairobi, tumsikize. Nataka kuhakikisha Mr. Speaker, sisi tunaenda kuunga kiongozi yote Mluhya atakayetuonyesha kuwa anataka kusimama kiti ya upresident. Kiongozi yote, tujasema lazima fulani, tuko ready kuunga any Luhya leader mwenye atakuwa kwa debe juu. Sisi tusidanganyike hapa ati lazima awe fulani, hapana. Sisi kama Waluhya tumesema hivi, tunataka kiongozi yule mwenye anaheshimu wa Kenya na anaheshimu wapiga kura. Na tukiongea about national leadership, tuangalie about constituency leadership, haswa Westland constituency. Tusichague viongozi yule mwenye unamtumia message kwa siri, unamwambia mheshimiwa, naomba fare, ana screenshot anakuweka Facebook. Mtu kama huyo hatuwezi kubali. Tunataka, we need a leader mwenye ana respect mpiga kura. Wewe mwananchi amekutrust, anakutext inbox na wewe una screenshot unamweka Facebook, inamaanisha una lack leadership. Tuwezi ongelea about national leadership peke yake, tunaanzia chini tukipanda. Naomba wapiga kura wa Nairobi, Kenya mzima. Mr. Speaker, nikimalizia, tunataka tuchague viongozi wanaojali wananchi, sio viongozi wa matusi, sio viongozi wa kukejeli watu. Tunataka viongozi wa maendeleo. Wewe unataka kuwa mbunge, unatembea na propaganda, vile unalipianga watu rent, vile wewe umesoma kuliko mpiga kura. Wewe kama umesoma kuliko mpiga kura, rudi kwako nyumbani, uongoze kwako. Mr. Speaker, naomba wapiga kura, mkikuja kwa election, mkubali kupigia penye kuna Mluhya amewekwa number 1 ama number 2. Nimesema Waluhya tunataka number 1 ama number 2. Thank you, Mr. Speaker.